Moja kwa moja tutaanza na vichwa vya habari za michezo zinazotrendi ndani na nje ya Tanzania kwa Jumatano ya leo Julai 15 mwaka 2026. Tukianza na vichwa vinavyotrendi Tanzania ni pamoja na Simba yaanza maandalizi ya Kagame Cup kwa kuingia kambini. Simba mimi nawatakia kila laheri bwana. Tunatarajia ushindi, mtuwakilishe vyema huko. Yanga yaendelea kusaka nyota wapya huku tetesi za usajili zikishika kasi. Tetesi. Hivi Yanga jamani, msimu huu mnasajili kweli? Mbona mambo ni kimya kimya? Kuna mtu amesema jamani, wachezaji wanauzwa kwa gharama kubwa. Aha. Kila mchezaji unayemgusa inakuwa ni issue. Okay, Shamsizo anasema mambo vipi hosti? Shamsi. Mambo ni poa kabisa. Maulidi anasema madam, niambie kuhusu dili la Makabi lililokuja Yanga. Okay. Hakuna shida, twende pamoja. Kichwa kingine cha habari ambacho kina trendi kwa hapa Tanzania ni pamoja na Azam FC yafanya maboresho ya kikosi kuelekea msimu mpya wa NBC Premier League. Singida Black Stars yaanza maandalizi rasmi ya msimu wa mwaka 2026-2027. Namungo yaimarisha safu ya ulinzi kwa usajili mpya kutoka Kenya. We? Watu wanavuta vyuma jamani. Mashabiki wa Simba na Yanga waendelea kujadili nani ana usajili bora zaidi. Eti ni kweli wanasoka kina wananyuma mwiko na timu malalamiko. Ni kweli mnajadili kwamba nani amefanya usajili bora zaidi? Unajua tetesi ni nyingi, tetesi ni nyingi kuliko hata usajili wenyewe. Okay, lakini muda utaamua. Hivyo ni vichwa vya habari ambavyo vina trendi kwa hapa Tanzania. Juma anasema hatujasajili ili kusudi machawa watafute kazi za kufanya. Na kweli mmejua kutisha, yani kama Yanga jamani. Da, okay. Tufanyeje sasa? Yani ndio ameamua hivyo, ndio staili yao. Mnawafanya nini? Hatuna cha kuwafanya. Huyu anasema Shamata Nyandarua, tuko pamoja sana, asante sana. Njombe Finest anasema mambo ni moto, ni moto kweli kweli, mambo ni fire. Tukiangalia vichwa vya habari ambavyo vimetrendi pale Ulaya, ni dirisha la usajili Ulaya la pamba moto, dili kubwa zaendelea kukamilika. Fenerbahce yatangaza rasmi Mason Greenwood kwa dau la euro milioni 39. Nyie, hivi wachezaji huwa wanakuwa wa gharama hivi misimu yote au ni msimu huu tu? Unakuta mchezaji anauzwa sijui bilioni ngapi? Nyie. Okay. Aha, Arsenal yaendelea kuhusishwa na nyota kadhaa kabla ya msimu mpya. Bayern Munich na AC Milan zakamilisha dili muhimu dirishani. Na klabu za Premier League zaendelea kutumia mamilioni ya euro kuimarisha kikosi. Hivyo ni vichwa vya habari ambavyo vina trend huko kwenye mitandao ya kijamii hapa nyumbani Tanzania na kule Ulaya. Okay, tugeukie sasa katika kile kipengele cha uchambuzi wa mechi. Tunaangalia mechi za jana. Juma anasema msimu huu sijui watajificha wapi. Na kweli huu msimu ni wa moto jamani. We? Okay. Njombe Finest anasema winga mpya wa unyamani kutoka Shenkune kama Lamine Yamal. Jamani, mmeona watu wanavyotamba na wachezaji wao. Eti kama Lamine Yamal. Okay. Angel anasema mamangu asubuhi ulipotelea wapi? Sikukupata. Nilipata changamoto msichana wangu, lakini Mungu ni mwema, niko hapa na wewe. Asubuhi nilipata changamoto nikashindwa kabisa kuwahi kuingia kwenye kipindi. Nisamee bure, kesho tutakuwa pamoja. Aha, Peter anasema Girumugisha ameenda Al Hilal Tripoli au ni tetesi tu?
Kuna ka clip, kuna ka kipande kako hapo Tanganyika Production kuhusiana na huyu mchezaji jamani. Jina lake jamani nyie ni gumu. Alafu ni kama Yanga bwana wa nani wa Yanga. Wa nini hawa wa Yanga wa I mean, kocha wa Yanga ametoka Afrika Kusini. Sasa ni kama vile wanataka yani wachezaji wengi wawe ni kutoka huko. Girumugisha bwana ametua Al Ahly. Ametua huko Al Ahly. Kwa hiyo nadhani ukipita pita huko utapata kwa urefu zaidi. Angel anasema pole kwa changamoto ila nafurahi kukuona sasa hivi. Asante sana msichana wangu. Nachokupendea bwana, hujawahi kuniacha peke yangu. Hujawahi kumwacha mama. Kuzaha raha jamani, kuzaha. Kuzaa raha. Japokuwa sio wakati wote kuzaa ni kupata. Tugeukie katika kile kipengele cha uchambuzi wa mechi za jana Jumanne 14 Julai 2026. Jumanne ilikuwa ni siku yenye matukio makubwa duniani hasa kutokana na nusu fainali ya kombe la dunia pamoja na mechi za kufuzu michuano ya UEFA. Kwa Tanzania haikuwa na mechi rasmi ya ushindani jana, lakini klabu zinaendelea na maandalizi ya msimu mpya. Watu wanatamba bwana na wachezaji wao. Okay, Njombe Finest anasema utopolo mtalia nyie, maana kuishi kwa mazoea kutawakosti. Okay, utopolo mnaambiwa msiishi kwa mazoea. Ehe, haya. Yusto anasema mpaka sasa Simba wamesajili wachezaji wangapi? Kwa kweli sijajua ni wangapi. Na hili swali naulizwa tangu jana, inabidi nilifanyie research alafu niwatengenezee tu kakipande kama hako niwawekee hapo YouTube. Itabidi nifanye hivyo nikitoka tu kwenye kipindi. Okay, tukianza kuichambua mechi ya Hispania na Ufaransa. Jana bwana, King asante kwa ujumbe wako. Jana bwana, watu walitabiri wakasema, wengine wakasema Hispania itashinda, wengine wakasema Ufaransa. Hispania ilishinda bao 2-0 dhidi ya Ufaransa katika nusu fainali ya kombe la dunia kwa mwaka 2026. Okay. J4 Master anasema Yanga wamesajili wangapi? Tutajua tu, japokuwa nyingi zaidi ni tetesi. Hispania ilionyesha kiwango cha juu na kuiondoa Ufaransa kwa ushindi wa mabao 2-0. Hivyo kutinga fainali ya kombe la dunia kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2010. Kilichoamua mchezo huo wa jana. Kilichoamua mchezo wa jana, Njombe Finest anasema binafsi najua Simba imesajili watatu mpaka sasa. Okay. Felista anasema wow, nimekuona tena, mbona hupokei simu zangu? Oh jamani Felista. Okay, utanipigia tena nikitoka. Huyu anasema mimi kama mimi nasema Hispania anashinda. Okay. Asante sana. Juma anasema wanaogopa kutangaza wachezaji waliosajili. Peter anasema jana tulichapwa za uso na Spain. Pole sana Juma. Pole sana Peter. Jina la Juma jamani limenikaa. Jina la Juma limenikaa sana. Juma yeye anasema wanaogopa kutangaza wachezaji. Maulidi anasema madam, hebu niambie Yanga mpaka sasa wamesajili wachezaji gani wa kimataifa mpaka kufikia leo? Yani zaidi ni tetesi, yani taarifa rasmi hazijatolewa na klabu, zaidi ni tetesi. Wachezaji ni ghali jamani. Ndio maana ukiangalia ambayo tumekuwa tukijadili nyuma kwamba tuwekeze katika akademi zetu, tutengeneze wachezaji wetu. Wachezaji ni ghali, wanauzwa gharama bilioni. King, asante sana King, ubarikiwe na Bwana, kazi yako naiona. Njombe Finest anasema ila Simba Sport Club kila kukicha mambo yanawaka moto, Simba raha sana. Okay. Asante sana.
Juma anasema sisi hatuishi kwa mazoea, lakini nyie ndio mnaishi kwa wasiwasi, mnajaribu kutufuatilia kujua usajili wetu na hatuwaambii. Kuna mtu niliona ameposti, ilikuwa ni tetesi kuhusiana na usajili wa Yanga. Sasa kuna mtu akacomment, kuna kiongozi fulani hivi wa klabu ya Yanga kwenye comment akaweka emoji za kucheka. Alafu mwingine shabiki wa Yanga akaja akamwambia kaza hivyo hivyo, hamna kuwapa wambea nafasi. Jamani, tutawaona, yani hata muwafiche tutawaona uwanjani. Okay, O3 anasema vipi Simba wamemchukua Faisali? Waambie tumesajili hilo neno tetesi. Haya bwana Juma, sawa. Okay, tuangalie kilichoamua mchezo wa jana. Hispania ilitawala umiliki wa mpira kwa muda mrefu na kucheza kwa utulivu mkubwa. Kiungo wao walidhibiti kasi ya mchezo na kuwanyima Ufaransa nafasi za kushambulia. Ulinzi wa Hispania ulimdhibiti vizuri Kylian Mbappe na safu ya ushambuliaji ya Ufaransa. Ufanisi wa kutumia nafasi chache ulifanya tofauti kubwa. Hicho ndio kilichoamua mchezo wa jana kati ya Ufaransa na Hispania. Waliovutia katika mchezo wa jana, Mikel Oyarzabal aliendelea kuwa tegemeo mbele ya lango. Pedro Porro yeye alifunga bao muhimu lililohitimisha matumaini ya Ufaransa, na kipa wa Hispania alikuwa imara katika kuokoa mashambulizi machache ya wapinzani. Mechi za kufuzu UEFA Champions League, kulikuwa na mechi nyingi za marudiano ya hatua ya kwanza ya kufuzu UEFA Champions League. Baadhi ya timu zilifanikiwa kulinda ushindi wa mechi za kwanza huku nyingine zikifanya comeback ya kuvutia. Mashindano haya yameanza kuonesha ushindani mkali kwani kila timu inapigania nafasi ya kucheza hatua ya makundi. Kwa Tanzania hakukuwa na mechi rasmi za NBC Premier League au kombe la shirikisho jana. Badala yake Simba yenyewe, klabu ya Simba inaendelea na maandalizi ya kuingia kambini kuelekea Kagame Cup na msimu mpya. Yanga iliendelea na mchakato wa usajili na maandalizi ya kikosi. Azam FC, Singida Black Stars na klabu nyingine zinaendelea na mazoezi ya kujiandaa kwa msimu wa mwaka 2026 2027. Mambo matatu ambayo yalijitokeza katika mechi ya jana dhidi ya Ufaransa na Hispania ni kwamba Hispania imeonyesha kuwa ndio timu yenye udhibiti mkubwa zaidi katika kombe la dunia kwa mwaka huu 2026. Ufaransa ilishindwa kutumia ubora wa wachezaji wake wa mbele kutokana na presha kubwa ya Hispania, na mashindano ya UEFA Champions League yameanza kutoa dalili za ushindani mkali hata katika hatua za awali za kufuzu. Baada ya ushindi huo, Hispania sasa inasubiri mshindi wa nusu fainali nyingine kati ya England na Argentina ili kujua mpinzani wake wa fainali ya kombe la dunia kwa mwaka 2026. Na wakati huo huo, klabu za Tanzania zinaendelea kujijenga kuelekea msimu mpya, huku macho ya mashabiki yakielekezwa zaidi kwenye usajili na maandalizi ya Simba, Yanga pamoja na Azam FC. Bwana, hicho ni kile kipengele cha uchambuzi wa mechi.